Moja huko Kahuho, kaunti ya Kiambu inafuta machozi ya huzuni baada ya kuwapoteza wanao wawili waliojitia kitanzi. Wawili hao walijitia kitanzi kwa mazingira tatanishi. Na kama anavyoripoti Nicholas Wambua, mwanafunzi wa shule ya upili katika kaunti ya Kiambu pia anaripotiwa kujitia kitanzi bafuni.
Wawili hao waliopewa majina ya Christopher Ndung'u baada ya babu yao ni binamu. Kabla ya kitendo hicho cha kuwatoa moyo kwa familia hii, marafiki hawa dhati wanadaiwa kujitenga na wanafamilia kiwango cha kutogundua walikumbwa na masaibu yoyote.
Alikuwa amepotea kwa siku 3 na sasa walikuwa kwa harakati ya kumtafuta, lakini asubuhi ndio huyo mmoja ndio alimuona yeye mwenyewe.
Majirani wanasema wa kwanza alitoweka kwa siku 3. Binamu aliupata mwili wake umening'inia nyumbani baada ya kujitia kitanzi. Baadaye naye akaufuata mkondo.
Na yeye pia venye alipata huyu amejinyonga, na yeye akaenda akajinyonga kwa nyumba yake.
Haya ni maneno ya kushangaza sana, kupoteza vijana wawili, kesho yetu. Hata sina la kusema.
Uchunguzi wa matukio hayo unaendelezwa. Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, mtoto mmoja amejitia kitanzi akiwa shuleni kwa kutumia skafu bafuni.
There were no visible injuries noted. On the notes, it was written that she was having nightmares since she is named after her late grandmother. And now that the late grandmother was coming in form of a nightmare and talking to her, and that she was stressed.
Kisa hicho kimethibitishwa na mkuu wa upelelezi kaunti ndogo ya Lari, Eunice Maingi, ambaye anasema uchunguzi wa kisa hicho unafanywa. Nicholas Wambua, NTV.